Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 28 Juni 2020. Kama tulivyosomewa tuko katika kitabu cha Yohana mlango wa 6. Mlango wa 6 una jumla ya mistari mingi sana. Iko mistari karibu inafikia 56 hivi. No, 66 na hata zaidi. Mlango wa 6 una jumla ya mistari actually 65. No, iko mingi. Inafikia 71. Kwa hiyo hatutaweza kuisoma yote. Na ni mahubiri ni hoja kubwa sana Kristo alizokuwa anaongea. Nyingi ni maneno ya Kristo mdomoni. Kwa hiyo tutaikata nusu. Leo tumesomewa mistari 25 ya kwanza. Kwa hiyo tutaona mistari 25 wiki ijayo kama tutaweza kumaliza iliyobaki, kama tukishindwa tutasoma baadhi alafu tutamalizia wiki ya tatu. Hatuna tunachowahi. Katika mlango wa 6 kitabu cha Yohana, by the way kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho naweza kusema ni kitabu muhimu sana kwa habari ya wokovu. Tulishasema hizo habari. Ile mistari yote ya wokovu ni namna gani tunaokoka, ni namna gani tunamwamini Yesu Kristo. Nitaomba macho yawe upande wa huku kwetu kwangu. Tusiangalie sana watoto. Kwa hiyo mingi imo katika kitabu cha Yohana. Biblia nzima. Biblia nzima inaokoa lakini Yohana na hata kitabu chenyewe mwishoni Biblia inasema, Yohana anasema nimeandika mambo haya ili kusudi watu waweze kusikia wapate kuokoka. Kwa hiyo lengo ni kabisa watu wasikie wapate kuokoka. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana hiki hiki mlango ni katika utangulizi. Twende tu pale. Wakati mwingine utangulizi ni muhimu sana ili kusudi tuelewe ni nini. Na leo tuna mstari 25, sio mingi sana. Anasema katika Yohana mlango ule wa 10 na mlango wa 8 anasema Yohana 8:51 anasema hivi. Yohana 8:51 anasema hivi. Amini amini nawaambia mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Mtu akilishika neno la Kristo hataona mauti milele. Kwa hiyo unaona kwamba habari zote katika hilo neno, lakini ndo haliishi kulishika tu, ni kuliamini na kulifanya sehemu ya maisha yetu. Kwenye mlango wa 6 wa leo ni mwendelezo wa mlango wa 5. Tangu tuanze kitabu cha Yohana, mlango wa kwanza ilianzia Galilaya. Najaribu kurejelea tuliyoyapitia kabla ili kusudi tupate mtiririko wa kile kitabu. Ni vizuri ujue kitabu kijiografia, hata jiografia iliyokuwepo katika mazingira yale. Yesu alikuwa anaongea akiwa wapi? Utajikuta ni rahisi kukumbuka alichokuwa anakifundisha. Kwa hiyo mlango wa kwanza alikuwa Galilaya, kule kaskazini mwa taifa lao lile. Akawa ndo akashuhudiwa na Yohana na kina Nathanieli wakawa wanapinga pinga na nini, baadaye wakamkubali wakasema Bwana wangu na Mungu wangu na nini, ndio ikaishia pale. Mlango wa pili akawa bado yuko Galilaya, lakini akawa ameenda mji mwingine unaitwa Kana. Ndo haraka haraka akafanya nini? Akabadilisha maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Wakasema ndo ulikuwa muujiza wake wa kwanza kulingana na Injili ya Yohana. Alikuwa bado yuko huko kaskazini huko mataifa lao. Baadaye akawa ameshuka kidogo akaenda sehemu inaitwa Salemu walipokuwa kina Yohana wanabatizia Yordani huko. Hapo hajaenda Yerusalemu, kusini Yudea. Na hapo alitakiwa apite Samaria au apite sehemu fulani pembeni mwa Samaria ambayo iko katikati. Mlango wa 3 ndipo tunamkuta anaongea na Farisayo mmoja anaitwa Nikodemo aliyemwendea usiku. Tulijifunza vitu vingi sana. Okay, kwenye mlango wa pili alifika Yerusalemu akakuta hekalu limefanya nini? Wanafanya biashara. Ndo akaonyesha ghadhabu yake kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa ameshafika Yerusalemu tayari, ndo akakutana na Nikodemo, alikuwa ameshatoka sasa huku Yahudi, amini Galilaya huko mashambani, yuko mjini. Yuko Dar kwa ufupi. Kama tungelinganisha. Kwa hiyo yuko Yerusalemu kwa wajanja wanaojiona ni watakatifu, waliokuwa hawana uwezo wa kuchangamana na Wasamaria. Yuko kule kwenye mlango wa pili mwishoni na mlango wa tatu yuko anahudumu pale.
Ndio anamhudumia Nikodemo, anafanya nini? Kwenye mlango wa 4 tulimuona akiwa na mwanamke Msamaria, alikuwa anapita Samaria anarudi kwenye nchi aliyozaliwa. Aliyokulia, kwa sababu alikulia, alizaliwa kusini akakulia kaskazini. Au na wafumba au na wafumbua jamani? Maana naona kama tunajaribu kupata ile taswira ile. Kwa hiyo akawa yuko Samaria, anapitia Samaria, anaelekea kaskazini kule kwao Nazareti. Akamhubiri mwanamke Msamaria. Samaria yote ikaokoka walipokuwa kwenye kijiji cha Sikari. Akapitiliza akafika kwao kwenye mlango wa 5 tulimuona kwenye mlango wa 4 mwishoni akafika huko akamponya mtoto wa liwali moja. Sehemu nyingine anamuita diwani. Alafu kwenye mlango wa 5 akawa amerudi tena wapi? Amerudi Yerusalemu. Kwenye mlango wa 5 ndo alikutana na mtu aliyekuwa kiwete kwa muda wa miaka 38. Kwa hiyo alikuwa anatembea anaenda kaskazini anarudi kusini. Kiharaka haraka tu moja yuko kaskazini, mbili mwishoni, tatu karibu yote, moja na mbili yuko kaskazini, moja tatu yuko mjini Yerusalemu, nne yuko anaelekea huko, tano amesharudi huko. Sita sasa tunamwona anarudi kule kaskazini, ametoka Yerusalemu kwenye mlango wa 6. Yuko kwenye bahari ya Tiberia, anaelekea Kapernaumu na sehemu nyingine kama hizo. Ni vizuri pia kuwa unasoma ramani ya ajo. Ile ramani ya kwenye Biblia haijawekwa kwa bahati mbaya. Inakupa taswira Mungu anaongelea nini na kwa makusudi yapi. Kwa hiyo kwenye mlango wa 6 sasa yuko katika hizo habari harakati anatoka Yerusalemu kule alikomponya mtu aliyekuwa kiwete kwa muda wa miaka 38 na akapata akashambuliwa sana. Oh, hii ni sabato hii, hukutakiwa kuponya mtu sabato. Akasema huyu mtu amepata shida miaka 38. Sabato ndio muhimu kuliko mtu kupona. Akasema mnanionea kwanza, baba yangu yuko mbinguni, yuko busy anafanya kazi hata leo. Na mimi ni mwana na lazima nifanye kama alivyofanya baba. Okay. Mpaka sasa hatujaona matumizi ya maandiko hayo katika maisha yetu ya kila siku. Tutulie tutafika huko. Kwa hiyo mlango wa 6 anasema baada ya hapo sasa natoka kule alikokuwa ametoka waponya hao huyo mtu wa miaka 38 na nini na nini, anarudi sasa. Anarudi huku kaskazini Galilaya mpaka Kapernaumu mpaka miji ya Kana na Nazareti huko. Mstari wa 6, mlango wa 6 sasa ndo tuko. Anasema mstari wa kwanza anasema baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Kwa hiyo amesharudi Galilaya sasa, ameshafika. Nayo ndiyo Tiberia, jina jingine la Galilaya ni Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Wale watu waliokuwa wanapona pona walikuwa wameanza sasa kumkubali Kristo. Sitahubiri sana kwa habari ya ishara, nishagusagusa lakini niseme tu kidogo. Kristo alitumia ishara kwa sababu neno lake lilikuwa halijaji. Alikuwa hana njia nyingine isipokuwa kutumia ishara na miujiza. Lakini baadaye akasema ninyi mkiniamini bila kuona ishara, heri yenu. Yaani mtu unamsikia Mungu anasema katika neno anasema mimi Mungu bila hata kuona nimekuamini. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hii haikuwa hoja kubwa, nitaanza na hoja kubwa baadaye kidogo. Anasema katika Wakorintho wa kwanza Paulo anasema hivi katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza anasema mstari wa kwenye 20 21 pale. Anasema Wayahudi wanaitafuta ishara, hao ndio warokole wa leo. Ndio Wakristo wanatafuta miujiza, wanatafuta kuponywa, sio wanafanya nini? Anasema Wayunani wasomi ishara hawaziamini, wao wanatafuta hekima. Lakini anasema sisi tunamhubiri Kristo aliyosulubiwa, tuko katikati. Hatuko kwenye maishara. Na hata katika mlango wa 5 Yesu alilaumu akasema, actually mlango wa 4 mwisho anasema hivi msipoona ishara ndio kusema hamtaka muamini sasa. Baadaye mwishoni akamwambia alipokuwa anaondoka akamwambia nani? Tomaso. Akasema Tomaso, wewe wenzako wamekwambia kwamba nimekuja hapa nimeshafufuka, huamini amini. Akasema wewe umeona ukaamini, lakini wana heri. Watu wenye heri ni wale ambao wanaamini maneno bila kuona ishara. Na kwenye mlango wa 9 wakati tukifika kule kwa kitabu hiki Kuna mtu mmoja kipofu kwenye miujiza mikubwa sana kabisa, mikubwa kabisa aliyofanya Kristo ni miujiza ambayo tunaona kwenye mlango wa 9 na kwenye mlango wa 11. Mlango wa 11 alifufua Lazaro, mlango wa 9 alimponya kipofu. Hiyo kitu iliwachanganya wale wa Mafarisayo. Kwenye wakati kwenye huo mlango wa 9 Mafarisayo walikiri wenyewe akasema Yohana Mbatizaji hakufanya miujiza, hakufanya muujiza hata mmoja, lakini kila neno alilosema ni kweli. Kila neno. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kweli kuliko miujiza. Kuna watu wataenda kwa Kristo anasema Bwana, si tulifanya miujiza mingi tu, akasema sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu mnaotenda maovu. Watu watakaoenda kwa Kristo kwa sababu ya miujiza walioiona au walioitenda au waliotendewa, Biblia inasema hao watu Kristo uwezekano mkubwa wa kuwakataa ni mkubwa. Leo hii kuna miujiza unasikia si njoo ukanyage maji, njoo ufanye vitu gani? Hapana. Kristo anasema heri yeye asikiaye na kuamini. Na asikudanganye mtu, maneno kama ni ya Kristo utajua haya ni ya Kristo. Yakiwa ya uongo utasikia mashaka mashaka. Lakini kama ni ya Kristo utajua ni ya Kristo na utayaamini. Sema heri wanaoamini bila kufanya nini? Bila kuona. Heri wanaoamini bila kuona. Kwa hiyo tunaona watu walimfuata Kristo kwa sababu alikuwa ametoka kuponya wagonjwa. Tunaona mstari wa 3. Hii hoja sikuwa nimeipanga, imeingia tu. Lakini tutaenda kwenye zile hoja, tutaona hoja kama kubwa kama tano hivi, hoja kubwa tano kwenye mistari 25 tuliyosomewa. Mstari wa 3 anasema naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Mstari wa 5, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Mstari wa 6. Basi hilo na mstari wa 6, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo tenda. Hoja kwanza tunayoiona kubwa. Hizo zote tulizopitia ni hoja kubwa vile vile, lakini mojawapo kubwa ni hii. Hoja ya kwanza tumeona habari ya miujiza, maana yake na nini na madhara yake. Hoja ya pili ndo hii, Mungu huwajaribu watu wake. Watu ni wengi, mwenye mamlaka ni Kristo, lakini anamuuliza Filipo kwa kumjaribu. By the way, kuna kitu nimekiona katika wale mitume wa Kristo. Kulikuwa kuna ni kama walikuwa wamegawanyika majukumu. Kulikuwa kuna watu wanashughulika na mkutano kula kwao, hasa Filipo. Filipo ukumbuke hata wale wa Yunani kwenye mlango wa 12 watu wa mataifa walioanza wakasema tunataka tumuone Yesu. Walipitia kwa kina Filipo na Andrea, ndo hawa hawa na akina Nathaniel. Ilipokuwa inakuja swala la kuomba na kupanda milimani, alikuwa anawakamata Petro, Yakobo na Yohana. Huoni anamwambia Petro kwamba wakalishe watu. Petro alikuwa ni kama amespecialize katika masuala ya kiroho na kumkiri Kristo na imani. Hiyo taswira mliona na ninyi mliposoma hizi Biblia eh? Lakini akina Filipo ni watu wanaohudumu hasa katika. Na vyote ni muhimu. Lazima katika kanisa kama hili kuwepo na utaratibu wa kuhudumu hata katika miili yetu. Mtu anauma katikati yetu yuko hospitali, tunasema tuna fulani anakuwa ana kipawa, na tushaviona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, Wakorintho Warumi mlango wa 12 vile vile ni kwamba anasema kila mtu ana karama yake. Lakini hizi sio moja moja, unaweza kuwa na karama zote, lakini msingi unatakiwa na karama zote. Kama mwanafunzi bora sio yule ambaye anajua hesabu peke yake. Nakumbuka tunasoma tulikuwa na jamaa mmoja, yeye alikuwa anajua hesabu peke yake. Sasa utaenda kusomea nini? Yeye nakumbuka alipata grade A ya hesabu, afu kwingine akapata makalai. Akashindwa kupata division 1, lakini alikuwa mtaalamu kweli kweli. Unatakiwa wewe unapokuwa katika kanisa la Kristo tuwe na karama zaidi ya moja. Sio unajua sasa wewe unajua hesabu hujui hata lugha ya kuzisema, hujui hata Kiingereza, hujui hata Kiswahili labda. Watu wengine hata Kiswahili kinawapa shida. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa okay, hiyo haikuwa hoja, lakini tunaona kwamba kwa nini hakuhangaika na kina Petro na Yohana? Maana ilipokuwa inakuja swala zito alikuwa anaongea na kina Petro, Yakobo na Yohana.
Mara chache alikuwa anamuingiza na Andrea, ndugu yake Petro. Lakini hapa namuingiza Petro, Filipo, okay. Hiyo sio hoja kubwa sana. Lakini ni hoja ya msingi vile vile kwamba lazima tuwe na maeneo ambayo yani wakiigusa hiyo sehemu wewe unajulikana kwamba ndo gwiji katika hilo eneo. Unajua kuna mtu mwingine hapa tu ukisema utupe kuandaa sherehe. Kuna mtu mwingine unaweza kumkuta hana mipango hana nini, lakini siku ya sherehe atakupangilia sherehe mpaka utapenda mwenyewe. Ndiyo sio? Ni kipawa chake. Kuna mtu mwingine unakuta labda kwenye uimbaji ana kipawa. Je, wengine wasiimbe nao waimbe? Kwa hiyo tunaliona ni hoja ndogo lakini ni hoja ya msingi vile vile. Tuendelee tusije tukamaliza muda katika hoja zote hizi. Anasema kwa hiyo hoja ya kwanza tunaona Mungu huwajaribu watu wake. Huu mpango haukuwa wa Kristo peke yake. Unaona katika mstari ule wa 6 anasema na hilo alilinena ili kumjaribu. Anasema hawa watu wote wanaotujia tufanyeje tuwasaidie? Nasema walikuwa ni nyikani. Hiki kisa cha hawa watu hapa ni habari zile alizolisha watu 5,000 wanaume tu bila kuhesabu wanawake. Kwa hiyo hoja kubwa hii tumevunja hoja ndogo ndogo, lakini hoja kubwa kabisa ni muujiza wa Kristo kulisha watu 5,000. Taswira kubwa kabisa huu muujiza ni kwamba Kristo akiona una shida, hawa watu walikuwa wanamwendea, walikuwa wanamtafuta Kristo. Kristo akikuona wewe na mimi tuna shida, ana uwezo wa kutulisha hata kama tumefika 10,000, hata kama tumefika milioni. Maadamu tunamtafuta. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hoja ya jumla, lakini katika hizo hoja za jumla kuna hoja moja moja ndogo ndogo lakini kubwa vile vile. Hoja ya kwanza tunayoona ni kwamba Mungu huwajaribu watu wake. Twende katika kitabu cha jaribu la kwanza kubwa kabisa lilitokea katika kitabu cha, na tutaona tofauti ya majaribu ya Mungu na makusudi yake. Hilo somo ni somo la kujitegemea, tena unaweza usilimalize ndani ya Jumapili moja kwa sababu ni maandiko mengi sana kwenye Biblia. Kwa watu wanaosoma Biblia wanaelewa. Mtu katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22, Mwanzo 22 Biblia inasema, na sita mstari wa kwanza tusitasoma vitu vingi, nitasoma sehemu moja. Biblia inasema Mwanzo 22, Biblia inasema mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Mungu anafanya nini? Anajaribu watu wake. Ukiona unapitia katika majaribu, usianze haraka haraka kumtafuta shetani kwenye maisha yako. Mungu anatafuta namna ya kukuleta karibu naye. Filipo hapa alipoona mambo hayawezekaniki, hawana uwezo wa kulisha watu kimahesabu, inaonekana hawa watu walikuwa hawapungui 15,000 na kuendelea. Kwa sababu kama wanaume peke yake walikuwa 5,000 utakuja kuona manake ukichukulia kwamba labda maki hutampata mwanaume anakuja tu peke yake. Hata hapa kanisani hutampata mwanaume anakuja peke yake. Akija atakuwa amekuja labda mke wake. Labda vijana ambao bado hawajaoa. Lakini manake kama walikuwa wanaume 5,000, yamkini walikuwa wanawake zaidi ya 5,000. Ndio sio? Yamkini kulikuwa kuna watoto wawili wawili kila familia. Na watoto wanapopenda sasa mikusanyiko. Yamkini walikuwa watu zaidi ya 20,000. Kwa sababu 5,000, 5,000 za wanaume, 5,000 za wanawake, 5,000 za watoto kwa kima cha chini 15,000 au watoto wawili 20,000 na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa watu wengi sana. Filipo akasema hii kitu haiwezekani. Andrea ndo akasema kabisa hii anasema hata mikate ya dinari 200. Nilifanya mahesabu haraka haraka, dinari 200 ni hela nyingi sana. Dinari 200 ilikuwa ni hela nyingi sana. Mahesabu haraka haraka anakuja kitu kama milioni 10 na kitu. Watu walikuwa wengi sana. Na anasema je, hata tungepata hizo milioni zote hizo, sana sana watafanya kuonja onja tu angalau watulize njaa, lakini tutaona kwamba hawa watu walikula wakashiba na wakabakiza. Tukiwa kwa Yesu Kristo tutakula na kubakiza. Amina. Tutakula na kubakiza. Na tutaona kwamba kile chakula hakina kilipotokea. Kimetokea katika hakuna, yani kilikuwa ni kama hakuna kitu. Kwa hiyo kuna samaki wawili na mikate mitano. Tena anasema vijisamaki. Ukisoma katika King James anasema two small fishes. Yaani labda ni dagaa dagaa. Au vile samaki unakuta kuna visamaki unashindwa kujua kama ni dagaa au ni samaki. Vidogo. Lakini wanakula wanabakisha. Hem, tuendelee pale mbele. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza Mungu ana tabia kujaribu watu. Lakini hem tuende katika kitabu tumetoka katika Mwanzo, twende tuvuke tulipokuwa hapa, turudi kwenye Agano Jipya, twende katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza.
Yakobo 1, nitaenda haraka kwa sababu maandiko unaona yamekuwa mengi. Yakobo 1 mlango ule wa kwanza wa Yakobo mstari ule wa 12 anasema hivi: Heri mtu astahimilie majaribu. Ndugu zanguni, naomba mnisikilize. Majaribu hayatakuacha, lazima yatakuja. Kristo alijaribiwa, hakujaribiwa? Alijaribiwa sana, tena ndani ya jaribu moja. Kwanza kufunga tu siku 40 ilikuwa ni jaribu la kujitosheleza. Sasa alipokuwa ndo ametoka kidogo, ametoka polini huko mlimani kwenye mawe mawe, anakutana na jiwe hapo hapo na mjaribu anafika joka linaanza kumwambia badilisha ili jiwe, wewe si Kristo bana. Manake nitumikie, nisikilize. Anasema mstari wa 12 anasema heri mtu astahimilie majaribu, heri. Usika kitu Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo anasema heri ninyi. Heri ninyi. Heri walio masikini wa moyo. Heri wenye majonzi. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye moyo safi. Leo hii hizo sio heri duniani. Leo hii makanisani heri ni wenye baraka za upuzi puzi. Lakini heri za Kristo sio hizo. Heri wenye moyo safi. Maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi. Leo hii ikitokea wawili wamegombana, labda ni mume na mke, mtu ataingia katikati anasema anakubabaisha nini? Wewe si una hiki naye ana hiki, hem jiondokee. Biblia inasema heri wapatanishi. Sasa wakati wote tutakapoona mume na mke hawaelewani, mtoto na baba hawaelewani, kazi yako ni kuwapatanisha ili kusudi uitwe baba mtoto wa aliye juu. Tunaona heri mtu astahimilie, tumerudi kwenye Yakobo 1:10, heri mtu astahimilie majaribu kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Na hapa sio taji baada ya kufa. Neno maana hili neno ni atapokea pongezi za ushindi, kwamba umepita mtihani, hongera, umekuwa mshindi wa kwanza. Wakati wote mtihani unaposhinda huwa unapata thawabu fulani. Mtihani usiokuwa na thawabu nyuma yake hauna maana ya mtihani. Kristo anasema nitawapa thawabu. Nitawapa taji ya uzima baada ya maisha haya, lakini nitawapa na vitu vingine vingi. Anasema mtapata maradufu. Sehemu nyingine anasema mara 100 katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao. Anasema Bwana aliyowaahidia wampendao. Kristo tushawahi kusoma somo la mataji. Sijui kama nilibahatika kulirekodi tulikuwa, lakini nitalihubiri tena. Kusoma mataji ya mbinguni ni mengi sana. Anasema Bwana aliyowaahidia wampendao, mstari wa 13 anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Sasa wale wengine wanasema unaona sasa Mungu amemjaribu Ibrahimu. Mungu Kristo amemjaribu Filipo. Alafu Biblia inatuambia Mungu hamjaribu mtu, lakini kuna neno ameongeza, Mungu hajaribiwi na maovu. Kuna majaribu ya shetani na ndo mengi. Majaribu ya shetani sehemu zote ni ya kuivunja sheria ya Mungu, ni ya tamaa. Mungu hawezi akakujaribu wewe ni kijana akakuletea binti kahaba kahaba mbele yako ili kusudi akuone utafanyaje. Hapana. Hayo ni majaribu ya shetani. Hayo ndio majaribu ya uovu. Anasema Mungu hajaribiwi na uovu. Lakini Mungu huoni Yakobo Filipo akiwa anajaribiwa na Kristo, huoni tamaa katikati ya lile swali. Huoni uovu. Ni anaipima imani yake ili kusudi aitoe. Maana na uhakika baada ya hapa Yesu alikuja kulisha watu wengine 4,000. Niliposoma wale watu 4,000 hakupata shida sana kuwalisha kama watu 5,000 hapa. Japo alikuwa na mikate mingi na samaki wengi. Kwa sababu alikuwa mikate 7 na samaki 5, washaongezeka. Hiki kisa cha kwa hiyo okay. Kwa hiyo hoja ya pili tuliyoona ni Mungu anajaribu, lakini anatujaribu katika vitu ambavyo si vya uovu. Leo hii ukiona ni majaribu yanayokupeleka katika tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, Lakini unapitia katika maisha magumu. Labda ya njaa. Labda ya ndoa imekufa. Na sio katika dhambi. Yaani inaweza ikafa. Inaweza ikafa kwa nini?
Mwache tu kwa muda. Na mimi mwenyewe enjoy. Inaweza ndoa ikafa kwa sababu ya dhambi. Hayo sasa ni majaribu ya mashetani. Majaribu ya mashetani. Kwa mfano majaribu aliyopitia Ibrahimu mengine ni ya kutokuwa na mtoto mpaka anafikisha miaka karibu 100. Hayo ni majaribu. Ya kimungu. Na majaribu ya kimungu yanakuja, tuelewane kidogo, ukiwa uko vizuri na Mungu. Ila pia yana tabia ya kuja wakati uko kwenye hali fulani ya mapumziko, hakuna purukushani za kiroho pembeni yako. Sasa hapo ndo mjaribu anakuja. Au anaweza kaja wakati wote. Lakini angalia majaribu aliyopata Kristo ya shetani. Yaani mkuta akiwa yuko katika udhaifu uliopitiliza. Lakini majaribu kwa ujumla utatofautisha ni ya kimungu. Majaribu ya Mungu, Mungu anafanya kazi na watu wampendao. Na katika kazi ya Mungu mojawapo ni haya majaribu. Kwa hiyo atajaribu jaribu mtu wakati mtu ambaye anampenda. Mtu ambaye yani unamuona huyu mtu yuko katika neno la Mungu, kama Ayubu, majaribu ya Ayubu huwezi hata kama aliyefanya kazi ni shetani, lakini unaona kwamba alikuwa kwenye, anasema alikuwa mcha Mungu kuliko watu wa wakati wake kwenye dunia ya wakati wake. Kwa hiyo haya ni majaribu ya, lakini huwezi ukaniambia majaribu ya Yuda Iskarioti. Kwanza alikuwa anaiba pesa kwenye ule mfuko. Yeye ndo alikuwa mtunza hazina. Usije ukapenda sana kazi ya kutunza hazina. Au unaenda mtu anakuambia mimi napenda kusomea fedha, sijui nisomee kodi, mtoza ushuru, nisomee kwa sijui kutunza fedha, sijui accountant. Ni vitu vya hatari sana, ni kazi za kinani? Za Kiyuda hizo. Lakini sina maana kwamba accountant wote wana matatizo, lakini tuwe makini wakati mwingine. Kuna kazi za kuwa makini nazo. Ujue hata Mungu alikuta mtu mmoja anafanya kazi anambadilisha, sema kuanzia sasa nitakupa kazi tofauti. Hiyo iache. Kuna mtoza ushuru mmoja alikuwa anaitwa Mathayo, alikuja kutuandikia kitabu cha Mathayo chenye sura nyingi kuliko zote. Alikuwa mtoza ushuru akasema, Mathayo una hela, maisha yako vizuri, lakini hii kazi achana nayo. Na kuona roho yako ni ya kicho cha Mungu, hem twende tukafanye kazi tofauti. Twende tukafanye kazi tofauti. Kwa hiyo tunaona majaribu tofauti. Ili somo la majaribu nitakuja kulihubiri tena siku nyingine. Kwa sababu tumelikuta humu basi tuna nani. Kisa hiki kinapatikana sehemu nyingi, lakini tukifuatilie kwanza katika sura ya leo ambayo ni Yohana 6. Tutakitafuta kwenye Marko 6 pia kinaelezewa kwa undani, alafu tutakiona pia kwenye Mathayo 14. Na baadaye tutaona kisa kingine cha vimeshikana cha Yesu kutembea juu ya maji, tutakuwa tunafunga. Tutakuwa tunafunga baada ya hapo. Kwa hiyo hoja ya kwanza tumeshaona kwamba majaribu. Hoja ya pili tunaona hoja ya pili, tukiwa vizuri na Kristo hata litokee tatizo. Kwa ufupi, Mungu anajua atakalolitenda. Tunasema hakuna jambo litakalokuja limkute Mungu hajajiandaa kulitenda. Tusome mstari ule wa 6, anasema hivi, na hilo alilinena ili, tuko kwenye Yohana 6:6 sasa. Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Majaribu unayopitia, matatizo utakayokuwa unapitia, nitakayokuwa napitia, yoyote yale, matatizo ni mengi. Tumshukuru Mungu hapa tuko hapa hatujafikwa na kitu kama msiba kwa mfano mkubwa, wa hatari, wa kutisha. Tunaweza tukalialia vitu vya kawaida, Mungu amenisahau huku, lakini kuna kitu kama msiba. Wewe jiulize, labda mtu anafika sehemu fulani anapoteza mtu wa karibu kabisa. Kuna mtu anapoteza mtoto. Ni jaribu sio kawaida hilo. Na naomba niwaambieni ndugu zangu, tusipojizoeza kuyastahimili majaribu kabla hayajatufika, siku yakitufika tutachanganyikiwa na tutaichukia dunia hii. Kwani vizuri tuzoee kuyashinda majaribu. Kuyajua majaribu kwamba nayo yapo. Lakini vile tujue kwamba hoja ya pili, Mungu anajua atakalotenda.
Kuna msemo huko duniani na mimi naukubali. Anasema mlango mmoja ukifunguka, ukifunga mwingine unafunguliwa. Mungu anaenda anafunga huu lakini anajua kwamba nimeshafungua huu mwingine. Anajua atakalotenda. Unaweza uko hapa. Huna msaada, huna nini, Mungu anajua kwamba msaada wako upo pale, ninaufahamu. Lakini kitu kingine Mungu anatutaka uvumilivu. Na mwingine hapa akina Filipo angeweza kumwambia, anasema mwalimu. Kwa sababu walikuwa hawaamini sana Yesu. Anaweza kumwambia mwalimu hao watu ondokana nao sisi yani wasingempata nafasi ya kufanya ule muujiza. Na ujue Yesu alipokuwa anaona hakuna imani alikuwa anaondoka bila muujiza. Yaani huu muujiza wa kulisha watu 5,000 aliufanya baada ya kuona imani ya wanafunzi wake kwa sababu walikuwa wanaonekana wanamtumainia. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anajua atakalo litenda kwenye matatizo yetu, kwenye maisha yetu. Hem tuendelee mstari wa 7. Anasema Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Yaani hata kwa kupata kidogo haiwatoshi. Mstari wa 8, mwanafunzi wake mmoja wapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Nimesema kwamba tunapopitia katika machungu na magumu, Mungu anajua atakalotenda. Hem tuangalie. Wakati Musa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, Mungu kulipita hatua nyingi. Kulipita hatua nyingi. Pigo baada ya pigo. Mungu alikuwa anajua kwamba kuna pigo la mapigo mawili ya mwisho yatahusisha mauti. Pigo la pili ambalo lilizaa Pasaka ya kwanza ya Agano la Kale lilifanyika katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12, lilitanguliwa na vyura, maji kugeuka kuwa damu, giza totoro, nchi inakuwa giza, yani huna uwezo hata wa kuona chochote. Chawa, vitu vingi, lakini Mungu alikuwa anajua atakalolitenda. Musa alikuwa anaenda kwa sababu Musa ni mwanadamu kama mimi na wewe, japo alikuwa na neema kubwa ya Mungu, lakini alikuwa hajui. Yamkini Musa alikuwa anasema ngoja tumwangalie Mungu anavyoenda, lakini inaonekana huyu Farao hawezekani. Mungu anasema Farao nampitisha katika njia ndefu kwa sababu kwanza ameichagua ya kunikana, lakini nataka muonyeshe nguvu zangu na Mungu yake ione nguvu zangu. Na kweli Farao ikafika sehemu fulani akanyosha mkono akasema jamani, hebu ondokeni. Na wale jamaa waliokuwa wakorofi wale wana wa Israeli walipora vitu, unajua. Kwa sababu walikuwa wamefanya wao. Walipora vitu, anasema walienda wakasema nataka hiki, nataka chombo hiki, nataka dhahabu. Wewe mwanamke wa Kiisraeli, amini wa Kimisri, nataka hizo dhahabu zako uondoke nazo. Sasa wewe mama, nchi nzima ina msiba. Wanasema dhahabu beba kila kitu. Mungu alikuwa anajua atakalolitenda kwenye hatua ya Pasaka. Mungu wakati mwingine Mungu anataka atufikishe kwenye Pasaka. Unapitia katika machungu, labda Mungu anataka nafasi hii aje aitumia kumuokoa mwenzio ambaye alikuwa amemkataa Kristo. Haya matatizo ya wana wa Israeli Mungu alikuwa anataka, na ukumbuke wakati wote, hata kwenye kitabu cha Yeremia, sehemu zote, hata kwa Kristo. Mungu alikuwa anawakumbusha, anasema mnakumbuka ile njia mlioipitia ngumu, ule utumwa kwenye nyumba ya utumwa ya Misri. Mungu alikuwa anataka kutengeneza agano la milele. Alikuwa anataka kutengeneza agano la milele. Agano la milele. Kwa hiyo Mungu wakati wote anajua ni nini atakachokitenda bila kujalisha kwamba watoto tulia, kwamba hiki kitu kinatutesa au hakitutesi. Biblia inasema Mungu hawezi, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza, anasema Mungu hawezi akatujaribu zaidi ya jinsi tunavyoweza kustahimili. Majaribu unayopitia, taabu unazopitia. Kitu cha kwanza, jitakase mbele za Mungu. Taabu nyingine ni za kujitafutia. Tusianze kujidanganya wenyewe. Tusianze kufundishana zile injili za uongo uongo. Tabu kwa mfano tabu walizopitia wana wa Israeli walipokuwa polini amini jangwani. Nyingi zilikuwa za kujitafutia wenyewe. Ni kukosa imani.
Lakini katika yote ukiona umetimiza wajibu wako, neno la Mungu umelisoma, kanisani umeenda, utumishi umeufanya ulichoweza, watoto umewalea, umewanyosha kati, lakini bado unaona mambo yamegoma, mambo yamekataa, maisha unayopitia wewe ni kijana labda unajitakasa mbele ya wenzako lakini unaona wengine wanafanikiwa, wewe mambo yako hayakubali. Vitu kama hivyo. Lakini ukaona uko vizuri na Mungu. Na roho zinatushuhudia tukiwa vizuri na Mungu. Ujue kwamba majira na nyakati ya Mungu ya kitu atakachokitenda hayajafika, lakini Mungu anafahamu njia zangu na njia zako. Anazifahamu. Tunaendelea. Hivi hiki kisa tulisema kwamba kinapatikana katika Marko 6, tutakitafuta mbele kidogo. Tutakitafuta huko kinakopatikana, tutakielewa zaidi. Kuna maelekezo mengine Mungu anaeleza katika injili nyingine. Na inapatikana katika Mathayo 14. Anaendelea. Hoja nyingine tunayoipata ni kwamba Mungu huzidisha kidogo. Yaani kidogo kilichopo Mungu anakizidisha. Wanafunzi wa okay, kabla ya kwenda huko tunaona kwamba twende kwenye mstari ule, twende kwenye mstari wa 10. Yesu akajibu akasema waketisheni. Walikuwa wanaona hakuna chochote, hakuna nini. Anasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu wanaume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Mstari wa 11, Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Twende katika Marko. Twende katika tuanze katika Mathayo. Twende katika Mathayo tukifuata kisa ya Mathayo 14. Twende katika Mathayo 14 tuone kuna kitu kimeelezwa kwenye Mathayo 14 hapa hakikuonekana. Anasema Mathayo 14 mstari ule wa tuanze 16. Sikiliza, anasema hivi. Yesu akamwambia hawana haja. Okay, ilianzia nyuma kidogo. Mstari wa 15, hata kulipokuwa jioni wanafunzi wake walimwendea wakasema mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunue vyakula. Mstari wa 16, Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Mikate mitano na samaki wawili. Tupachie hapa, turudi katika Marko, tutarudi katika Yohana, lakini tutakirudia hiki kisa baadaye. Tutakisoma tena. Twende katika Marko. Twende katika Marko, ukitoka kwenye Mathayo kulia kwako kuna Marko, kwenye Marko 6 kuna kitu kingine pale kimeongezeka pale. Marko 6 anasema hivi, Marko 6 mstari ule wa 10 na mstari ule wa 37, akajibu akamwambia wapeni ninyi chakula. Wakamwambia je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akamwambia mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema mikate mitano na samaki wawili. Akawaagiza watu wawaketishe. Unaona kwamba ni kisa hicho hicho. Tunakiacha pia, tutakirudia tena hiki kisa. Turudi katika Yohana. Ni vizuri unaona kwamba mazingira ya mjadala huu yako tofauti kidogo, lakini turudi pale. Kwenye okay, anasema nafikiri iko kwenye Marko. Marko ndio ilikuwa tumeanza kwenye Marko, tuanza kwenye Mathayo, tukaenda kwenye Marko. Kwenye Marko anasema pale ni kwenye Mathayo, yes, kwenye Mathayo, yes, kwenye Mathayo 14 tulipoanzia.
Kwenye Mathayo 14 okay, sikuliona vizuri, tutaliangalia. Lakini hii mikate aliyekuwa nayo ni kijana tu, mtoto. Niangalizie kwenye Biblia. Ni mtoto alikuwa nayo. Yaani kitu kilichokuja kulisha watu 5,000 wanaume na wanawake wengi tu na watoto wengi, ilikuwa ni vitu ambavyo katoto kalikuwa labda kalikuwa kama kuja kuuza. Labda kalikuwa kameleta kaje kale pale wakati kanamsikiliza Kristo. Kwa hiyo tunaona hoja kubwa kwamba Mungu huzidisha kidogo kilichopo. Kwa sababu ile mikate ilikuwa sio ya Kristo, ilikuwa ya mtu mwingine, lakini akasema ileteni. Tunapochukua kidogo tulicho nacho, tukikipeleka kwa Kristo atakizidisha. Unajua mitume walimwambia Yesu wakasema, Bwana tuongezee imani. Yaani tuna imani hakatoshi toshi. Kristo akasema yani nisichotaka, sitaki vitu vingi kutoka kwenu. Kama mngekuwa tu na kaimani kadogo ukubwa wa chembe ya haradali, inatosha kuihamisha milima. Na mnaweza mkamwambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini nao ungaliwatii. Yuko katika Marko 11. Kwa hiyo tunaona kwamba chochote ukiwa na kaimani kadogo, ukiwa na nguvu kidogo, ukiwa hujui hata Biblia, wewe chukua hicho kidogo ulicho nacho. Chukua hicho ako kaimani kadogo kacho, kapeleke kwa Kristo. Kristo atakaongeza. Atakatoa kuwa mikate mitano na samaki wawili na kuifanya mikate ya kuwalisha watu 20,000 na bado ikabaki vikapu 12. Na hata kabla sijasahau, hivi vikapu 12 ukichunguza, mitume wa Kristo walikuwa wangapi? Mpaka hapo walikuwa bado 12. Kiangalia Kristo alichokifanya, mimi nikiangalia, aliwalisha watu na alijua hawa mitume walikuwa ndo wanaketisha watu. Waketishe. Ni kama mtu uko unatumika, wakati mwingine unaweza kwenye sherehe ukajikuta wewe ndo unawatumikia watu, au kwa kanisani unawatumikia watu ili kusudi wapate neno, au unatoka hapo unapeleka neno kwa watu unawalisha. Biblia inasema tunawalisha watu chakula cha mbinguni, neno la Mungu. Lakini huku nyuma Mungu anasema kwamba nina uhakika nitakutunzia na kikapu chako cha kutosha. Hawa sio umekula wakashiba, wewe utakuwa na kikapu lako. Naamini kila mtume alipewa kikapu chake cha kutunza na kula. Amina. Tunapomtumikia Kristo, unaweza ule utumishi wako ukakufanya ujikute labda umekosa kula na kupumzika na kufurahi, lakini baadaye atakuwekea kikapu chako. Katika kidogo kile ulichompa atawalisha watu, watashiba, alafu atachukua kikapu akupe. Sasa hem tuulizane, hawa waliokula mara moja wakashiba na huyu aliyepata kikapu, ni nani ambaye alifaidika? Kwa kikapu hata kesho yake alikuwa anaendelea kumumunya kidogo. Na nadhani ile mikate ya Kristo ilikuwa mitamu zaidi. Itakuwa labda ilikuwa na ladha tofauti. Unadhani ilikuwa tu ya kawaida ile mabeka ambayo wanatuuzia mikate haina ladha? Mikate ya Kristo ilikuwa mitamu na samaki wake. Kwa hiyo tunaona chochote kilicho kidogo Kristo tukimpa atakiongeza. Tunaendelea. Mstari wa 13, wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate na mstari wa 15 okay, mikate mitano na shairi vilivyowekwa wale waliokula. Mstari wa 14 nitarudi nyuma kidogo baadaye. Basi watu wale walipoiona ishara iliyo aliyoifanya walisema hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Ili swala halikumpendeza Kristo. Kwenye sura hii wiki ijayo tutaona Kristo hakupendezwa na watu hawa waliokuwa wanafurahia kula hii mikate wakashiba. Hakupendezwa, lakini angalau iliwasaidia kumwamini. Lakini turudi nyuma kidogo tuone hoja nyingine ndogo. Hoja nyingine ndogo, hii sio kwenye zile kubwa lakini ichukue. Tunaona Kristo ana tabia mbili. Kabla ya chochote anashukuru, ndio sio? Muda wote na hasitaenda huko, lakini ukienda katika Luka wakati anaweka Pasaka ya Agano Jipya alichukua mikate isiyotiwa chachu akashukuru, akamega akawapa wanafunzi wake.
Vivyo hivyo akachukua na kikombe cha divai akashukuru, akawapa wanafunzi wake, akasema twaeni mnywe wote. Muda wote Kristo anashukuru. Je, mimi na wewe tunapoenda kula chakula, hivi vitu vilikuwa mali ya Kristo. Ilikuwa mali yake. Lakini bado alishukuru, alimshukuru Mungu baba yake. Mimi na wewe tunapoenda kula chakula, tunapata muda. Kuna watu wengine wanashukuru hivi, unakuta anafanya hivi. Sasa chakula akwambia amemaliza. Ni kumkufuru Mungu. Chukua maneno yako kutoka moyoni. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru hata kunipa hii nafasi. Ingewezekana wakati huo sasa chakula hauko nyumbani, huko labda hospitali. Chakula kimepikwa lakini kinakaukia jikoni. Kristo ana tabia ya kushukuru. Tujifunze kushukuru tunapopewa chakula na Mungu bila kujalisha kwamba tumekinunua kwa pesa zetu au tumefanya nini. Tunaona ni tabia ya Kristo ya kushukuru. Tabia ya kushukuru ni muhimu sana kwenye chakula. Kitu kingine tunaona kwamba alisema, angeweza kwamba anasema sio amesha shiba inatosha bana, nitabadilisha vingine. Alisema vikusanyeni hivi vyote bila kuacha kipande hata kidogo, vijaze kwenye vikapu, vikawa vikapu 12. Kristo alikuwa sio mtapanyaji au mfujaji wa chakula. Wakristo wengi hasa wenye ahueni kwenye maisha wanajisahau sana. Wana tabia ya kuchukua chakula mradi tu amesha shiba. Kinachobaki ni kutupa. Sisi ni tuna uwezo mkubwa. Hatuwezi tukara viporo. Hapana. Uwe umefanikiwa, uwe hujafanikiwa, naomba tujifunze kutoka kwa Kristo kutokutupa chakula chochote. Ni hubiri sio zito, lakini Mungu anasema ukiwa mwaminifu katika kidogo utakuwa pia na utapewa kilicho kikubwa pia, kwa sababu Mungu atakuwa ameona imani yako. Kama hufuji hivi, kwa mfano umepewa kidogo ukafuja, kwa nini Mungu akuongezea wakati anajua kwamba akikuongezea kile chakula utakitupa tena? Hata achana na chakula tuje hata pesa. Umefanya kazi ukapata chochote, badala ile pesa kwenda ukaitumia ukaitapanya tapanya ovyo. Unajua kuna wataalamu si wa uchumi wanakuambia kwamba pesa huwa inapata matumizi yani pesa ikija lazima ipatiwe matumizi. Lakini hakikisha kwamba yale matumizi ni yale matumizi yanayomtukuza Kristo. Kama amekupa chakula cha kukutosha wewe, haya kula. Akikuongezea cha kutosha na mtu mmoja, mpe na mtu mwingine mmoja basi. Kama atakupa chakula cha kutosha na watu wengine sita, wape wale watu wengine sita. Kwa nini utupe kile chakula cha watu sita? Wakristo wanatupa chakula, hawatupi chakula. Kwa hiyo ni Wakristo au sio Wakristo? Kwa wanamfuata Kristo? Sio Wakristo hao. Kabisa. Chakula. Na mtu anasema na kuhakikishia usiposoma neno la Mungu kwa kulichunguza kama hivi, huwezi kujifunza andiko dogo kama hili. Na hiyo ni kitu, ni tabia nzuri ya kawaida tu. Na hiyo sio Wakristo tu, ni watu wote wanatakiwa. Hem, tuendelee kwenye mlango wa 15, tuje kwenye mlango wa 6 mstari wa 15 anasema, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata ilipokuwa jioni wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hawajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Yesu basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akamwambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni. Mara hiyo chombo kikafika nchi kavu waliokuwa wakienda. Naomba tu hiki kisa kilifuatana. Hiki ni kisa cha ni visa viwili. Cha kwanza tumeona watu wanakula chakula, tunajifunza habari za chakula. Tunaona baada ya hapo wanaondoka sasa, wanatoka maeneo yale, wanachukua njia tofauti. Kristo anaenda mlimani, wao wanaenda sehemu nyingine. Hem, tuende tukafuate hiki kisa kwa uno. Hiki kisa kimeelezwa vizuri sana kwenye Marko. Tukisome vizuri.
Na kwenye Mathayo pale pale. Marko 6 tuone. Tuchukue muda tujifunze haya mambo. Mstari wa 45, Marko 6:45 anasema hivi. Marko 6:45 anasema hivi. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Betisaida, wakati alipokuwa akiwaaga makutano, hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Njia mbili tofauti. Anawalazimisha wanafunzi wafanye nini? Waingie kwenye mashua wapande waelekee Betisaida na Kapernaumu huko. Na kulipokuwa jioni mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu, akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Okay, akataka kuwapita. Mstari wa 49, nao walipomwona anatembea juu ya bahari walidhani ya kuwa ni kivuli. Naomba tusaishe. Kivuli sio kivuli. Biblia King James kivuli huwezi kadhani kivuli. Kivuli hakitishi. Kivuli cha mtu. Biblia inasema walidhani ni roho. Ni kama mzimu, ni roho za kishetani, mizimu, kivuli cha kawaida. Kwa mfano mtu akikumulika na kivuli utaanza kuogopa tu kwa sababu kuna kivuli chako. Hapana. Kwa hiyo ni Kiswahili cha uongo. Anasema tuseme walidhani ni mzimu. Akataka kuwapita akidhani ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Tunaona hiki kisa kinaelezwa ni hicho hicho, lakini hapa kinafafanuliwa. Hem, tusonge turudi kwenye Mathayo 14. Pale kwenye Mathayo 14 kuna kitu inaongezeka pale. Petro aliomba kwenda kwa Kristo akitembea juu ya maji. Hicho tunakiona na ndio sababu Mungu ametupa injili zote nne. Kwenye Mathayo 14, Mathayo 14 tuangalie, anasema mstari wa 22 anasema na 23, sorry 23 anasema, naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaambia, akawaendea akitembea juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafika wakafadhaika wakisema ni kivuli, ambayo tumesema ni mzimu. Wakapiga yowe. Mzimu ni nini? Ni roho za mashetani ambao ni malaika walioasi. Ni roho za malaika walioasi. Watumishi wa shetani. Wanasema ni robo ya ni moja ya tatu ya malaika wa nuru. Kwa hiyo malaika walikuwa 100. Ukigawa katika makundi matatu, mawili akabaki mbinguni anamtumikia Mungu, moja likaambatana na shetani. Anasema akamwambia mstari ule wa 26, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Tumesema mzimu. Mstari wa 27, mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema njoo. Tuishie hapa kidogo. Hiki kisa unakiona tumekielewa vizuri. Kwanza kitu cha kwanza aliyewaambia wapande kwenye chombo ni nani?
Yesu.
Ni Yesu mwenyewe. Lakini ile safari ilikuwa inaenda kufanikiwa, ilikuwa inaenda kufa. Ilikuwa inaenda kwenye matatizo. Hoja tunayoipata hapa. Na kwa sababu muda unaenda. Hoja tunayoipata na ya msingi, kama hawa ni wanafunzi wa Kristo. Hawa ni mitume 12 watakaokaa kwenye viti 12 wakihukumu malaika, wakihukumu na makabila 12 ya Israeli, ambayo ndo mimi na wewe by the way. Lakini anawaambia pandeni. Unadhani Kristo alikuwa hajui kwamba huko mbele kutakuwa na dhoruba?
Alikuwa anajua.
Alikuwa anafahamu. Je, walichagua wenyewe au alifanya kuwalazimisha?
Anafanya kwa lazimisha.
Aliwalazimisha. Biblia inasema katika King James anasema he constrained them. Kuwa constrain ni kama kuwalazimisha, ni kama kuwasukumiza. Anasema pandeni, nenda. Hoja tunayojifunza hapa, Kristo anajua matatizo yetu yajayo, lakini vile vile Unapokuwa katika Kristo, hata kama amekutuma, akasema wewe nakutuma kapeleke injili. Usishangae ukakutana na dhoruba ambayo Kristo alijua na alikwambia nenda kapite humo, lakini kuna dhoruba mbele. Na asikwambie. Alikuwa hawapendi hawa watumishi wake. Ukipitia katika hoja tunaipata hapa. Unapomtumikia Kristo na hata Kristo amekutuma nenda na amekulazimisha, wakati mwingine ulikuwa hutaki, usishangae kwa kukutana na dhoruba. Sio wakati wote. Unaweza ukawa umeamua kujitakasa maisha yako. Wewe labda uko katika ndoa, mwenzio ni muovu, ni mzinifu, ni mchafu, ukasema mimi nitakuwa mtakatifu, nitakuwa msafi, nitatunza, nitamtii Kristo. Halafu ukaona bado dhoruba inaendelea kukukuta katika utakatifu wako huo huo. Katika kumtii Kristo. Kristo anamwambia nendeni, wangeweza kusema hapana Kristo, kama saizi ishakuwa usiku. Kama huendi na sisi, basi kwa nini unabaki? Twende ili kusudi kupata shida utusaidie. Aliwalazimisha. Kristo anasema nenda. Ukiona unapitia katika dhoruba na huku uko katika kichwa, huko katika maelekezo ya Kristo, Kristo anasema nenda huku na ukaenda, alafu unapitia kwenye dhoruba, ujue sio wa kwanza. Ilimpata Petro, ilimpata Yakobo, ilimpata Yohana, iliwapata mitume. Lakini tunachokiona Kristo anakuja twende katika Marko pale. Katika Marko anasema, sina haja kurudi kule. Anasema akawaona wanataabika huko huko alikokuwa. Alifanya nini? Aliwaona alikokuwa. Unapokuwa unamtumikia Kristo, unapitia kwenye dhoruba zile tabu, Kristo atakuona unataabika. Atafika wakati kwenye zamu usioijua. Biblia inasema katika zamu tusiyojua na saa tusiyoitambua, Kristo yuaja. Katika zamu usiyojua. Na hata katika mazingira usiyotegemea utaona unapata msaada. Kwa sababu hapa walikuwa hawajui kama Kristo. Kwanza wakati wanadhani Kristo anakuja ndio kabisa wanaendelea kupata hofu, wanaona Kristo tena anakuja juu ya maji, anatembea juu ya maji. Akasema sasa matatizo, tuko kwenye dhoruba, alafu na mizimu inatujia sasa hivi. Wakati unadhani kwamba kuna mzimu unakujia, kumbe Mungu analeta msaada. Katika tabu zako. Kanuni moja hapa ni nini? Ni kumtumikia Kristo. Kanuni moja hapa nini? Ni kicho cha Kristo. Ni kuisikia sauti ya Kristo anasema panda, nenda kule. Na bahari kwa wakati wote sio sehemu rahisi sana. Mimi wakati ninasoma tulikuwa tunavuka bahari Victoria. Ziwa sio bahari. Ziwa Victoria. Unafika katikati ya bahari unaangalia kote kote hakuna mlima, hakuna nini. Kidogo inatisha. Kwa hiyo ukiona huko katikati ya dhoruba baharini, Kristo yuaja. Na akishaingia anasema dhoruba ikafanya nini? Ikakoma. Dhoruba ikakoma. Tumjaribu Kristo. Kwa hiyo tunaona hoja kwamba ukimfuata Kristo usishangae ukakutana na dhoruba. Na hata kama utakuwa unafanya alichokutuma. Watu wengine tunadhani kwamba ukifanya kitu ukaona hakiendi vizuri labda hukutuma na Mungu. Hapana, inategemea kama kiko katika mapenzi ya Mungu. Matokeo tunayopata sicho kipimo. Kwa mfano tuchukulie maisha ya Ayubu. Mtu wa nje kabisa akimwona Ayubu, hata wale marafiki zake, hata mke wake, walifikiri maisha ya Ayubu yalikuwa yanaonyesha kwamba yuko na Mungu kweli. Taswira ilikuwa inaonyesha kwamba Ayubu amepotoka, anatakiwa abadilishe utaratibu. Ayubu anasema hapana. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Hapo hapo. Nitashikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Ukiona hapaeleweki, nina namba yangu ya simu kwa pale, nipigie uniulize. Kwa sababu mbona mimi nimemtumikia Mungu hiki hiki na hiki, matatizo yameenda kwa. Nipigie simu nitakupokelea, nitakwambia. Nitakwambia Kristo anasema nini sehemu fulani. Nitakwambia. Nasema sasa wewe utasaidiwa na nani? Na mimi Mungu atanipa msaada. Sijui. Kwa hiyo tunaona kwamba dhoruba sio kipimo cha kwamba Kristo ametuacha. Kimsingi dhoruba. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 12. Hem tuende pale katika kufunga. Wakorintho wa pili 12 Biblia inasema Wakorintho wa pili 12 Biblia anasema katika mstari wa 9 anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Wakorintho wa pili 12:9 anasema ya maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Uwezo wa Mungu unatimilika wakati uko kwenye dhoruba. Uwezo wa Mungu unatimilika wakati una njaa, wakati ndoa imekufa, wakati maisha yako labda ya utumishi kwa Kristo watu wamekutenga. Kanisa uloko unaenda leo na hubiri injili za uongo zinakuona kama umedanganyika umepotoka, wakati huo ndipo Kristo atakapokuja saa usiyojua na majira usiyotegemea. Ndio tunachokiona. Ndicho tunachokiona. Tutamalizia kwa hoja ya mwisho, ilikuwa hoja kama ya sita, lakini hoja nyingine ya kufungia ni ya Petro kutembea juu ya maji. Katika mitume wote wale, katika binadamu wote ukimtoa Kristo ambaye alikuwa ni Mungu mtu. Katika roho ni Mungu, katika mwili ni mwanadamu, mwana wa binadamu. Ukimtoa huyo, mwanadamu pekee aliyewahi kutembea juu ya maji ni Petro peke yake. Unasema alishindwa? Hapana, Biblia inasema, turudi katika tuliona sehemu ambapo Petro alitembea juu ya maji, aliyeandika ni Mathayo peke yake. Mathayo anasema mstari ule wa 29 14:29 anasema akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji. Petro anatembea juu ya maji, akutembea juu ya maji. Alitembea kwa kiwango fulani. Of course hakumfikia Kristo aliyekuwa ametoka safari yote juu ya maji, lakini kuna hatua. Neno la Mungu linatuambia tusiwe kama mitume wengine 11, tufanye uthubutu kama wa Petro katika mambo yanayompendeza Mungu, by the way. Sio katika, anakuambia masomo ya kuthubutu wanayahubiri sana kwenye makanisa ya uongo. Lakini sio katika kuikuza imani yetu. Hapa imani ya Petro ilikuwa imekuwa. Mitume wengine wote walibaki ndani. Wamekaa tu. Lakini Petro akasema katika kimbelembele chake, wakati mwingine ukimtumikia Kristo sana, watu wasema ana kimbelembele, anajifanya mtakatifu kuliko wengine wote, anajifanya na imani kwa zidi wengine wote. Wewe haijalishi jirani zako, haijalishi ndugu zako, haifanyi nini, wewe fanya kimbelembele kama cha Petro, sema Bwana nataka kutembea juu ya maji nije hapo. Mungu anatutaka tuchukue hatua moja, na hatua zilizobaki. Unadhani aliendelea kutembea juu ya maji mpaka akafika kwa Kristo, kwa sababu Kristo alimuongezea mwendo, akamshika mkono. Akamfikisha alipokuwa, naonekana wote wakarudi wanatembea juu ya maji wakaingia kwenye chombo. Kwa hiyo Petro alitembea juu ya maji, kilichomfikisha ni uthubutu katika imani yake. Ni uthubutu katika imani yake. Kwa hiyo maneno haya tumeona visa viwili vikubwa. Tumeona kisa cha Kristo kuongeza au kuzidisha vitu ambavyo havikuwepo, visamaki viwili akalisha mamia na maelfu ya watu, na vikabaki vikapu vya kutosha mitume wake, akawapa na ziada ya kuwa wanakula kesho yake na siku tatu siku. Unajua ukibahatika ukaenda kwenye sherehe nzuri pia. Nenda kwenye sherehe ambapo kuna chakula kinabaki, unaondoka na kikapu. Kesho yake unakuwa huna haja ya kuhangaika kufanya nini? Kupika pika, unakuwa unakula vikapu vya jana. Unakula matunda ya Kristo. Ndicho Mungu anachotupa. Tunaongea, by the way, tunaongea kwa habari za rohoni. Mfano ni wa mwilini lakini zaidi ni ya rohoni. Mtumikie Kristo, walisha watu wengine, Mungu atakutengenezea kikapu chako. Nenda kawape watu maneno ya matumaini ya kumwamini Yesu Kristo. Mawili. Mwasomee neno Kristo anavyo hapa wokovu wa milele anafanya nini? Ukiwa na hofu utagundua ulikuwa na hofu zako tano anazifuta tano. Wewe umefuta hofu ya mtu mmoja, chakula cha siku moja, yeye anakufutia hofu tano. Wewe unafuta deni la mtu mmoja, yeye anakufutia madeni 10. Huyo ndo Kristo. Huyo ndo Kristo. Mimi ndicho nilichojifunza. Sio umejifunzaje, lakini mimi ndicho nilichojifunza. Tutakapokutana wiki ijayo tutaendelea na mlango wa 6, tuliona ni mrefu na mistari 60 na kitu 68. Hivi 70 ngapi? 71 ni mingi. Kwa hiyo tutaanzia mstari wa 26 tutaendelea nao. Kile kisa sio kirefu, ni mahojiano makubwa ya Kristo Na Wayahudi alikuwa anawaambia kula mwili wake. Yaani wao wakawa wanafikiria anataka aende buchani ajikate shingo alafu awaambie gawaneni hii nyama. Wakawa hawaelewi wale watu. Sasa tutaona ule mjadala ule, lakini tutagundua kwamba alikuwa anaongelea nao kwa habari za rohoni. Alikuwa anaongelea ni nini, tutaiona katika mlango unaokuja. Katika mlango huu na milango mingine inayofuata. Kitabu cha Yohana kinafurahisha sana. Tutajifunza vitu vingi sana. Tumshukuru Mungu. Tuishie hapa. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa neno la leo, tunakushukuru kwa matumaini haya. Tunakushukuru pia kwamba Mungu kuna dhoruba tunazipitia. Tunatembea katika bahari ambalo umetutuma tutangulie mbele yako, lakini katika kututuma huko Mungu kuna dhoruba. Tuna dhoruba za kifamilia, tuna dhoruba za kimaisha, za kipesa, za chakula, za mahitaji yetu, za makazi, za nyumba. Tuna dhoruba pia za magonjwa Mungu. Zote hizo Kristo utakapopanda katika chombo tulicho, tukikungoja mpaka ile zamu ya nne, Kristo tunajua utakuja na kuzituliza zile dhoruba. Na hata leo utatuliza dhoruba katika maisha yetu Kristo, tunaamini. Mungu tunakushukuru kwa kutupenda. Tunaomba ukawe na sisi pia katika vipindi vinavyoendelea. Kutubariki, kutupa utulivu na usikivu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini tunakupokea. Amen.
Amen.